BAVICHA, unazungumziaje hali ya siasa nchini?
Hali ya sasa kisiasa katika nchi si nzuri sana. Si nzuri kwa sababu toka awamu hii ya Magufuli imeingia madarakani, nafikiri kila mtu anajua. Mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, lakini nazunguka kwenye hizi korido za hapa hapa makao makuu ya Chadema Ufipa. Siruhusiwi leo kukutana na vijana kufanya mkutano wa hadhara, kwa sababu ninapokwenda ukiniambia nikafanye vikao ndani, ninakutana na wanachadema peke yake. Ninapokwenda kufanya vikao vya ndani, ninapokwenda kufanya makongamano ndani, nakutana na wanachadema peke yake. Tunataka kupaza sauti, tunataka kufanya mikutano ya hadhara ili na watu wasio na vyama wapate haki ya kutusikiliza, na watu wa vyama vingine wapate haki ya kutusikiliza, na watu wa kada yoyote ili wapate kusikia na dunia ione Sosopi anazungumza nini kama baraza. Viongozi wa Chadema wanazungumza nini katika mazingira yote yale. Lakini tumezuiwa kufanya siasa, tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Utakamatwa, utaambiwa unafanya mkusanyiko sio halali, na hata hiyo mikusanyiko mingine ya kawaida tu ambayo tunaifanya bado tunakamatwa katika makongamano ya ndani. Kwa hali ya kisiasa katika nchi sio salama, na hiki ndicho ambacho kinaichafua serikali hii. Rais Magufuli, mimi namuomba sana, moja ya jambo kubwa linamchafua katika utendaji wake, wenda anafanya mambo mazuri, ni hili la kuzuia siasa kuto kufanyika mpaka 2020. Na kwa bahati mbaya yeye anafanya politics, wengine wamezuiwa. Yaani unatangaza mechi alafu unamfunga mpinzani wako mikono nyuma ili mpigane. Ndicho kinachofanyika leo. Kwa sababu unaposema kwamba wale waliochaguliwa peke yake, kwa maana madiwani na wabunge, ndio waweze kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo yao. Leo tuna mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, anapaswa kuzunguka nchi nzima. Tuna katibu mkuu, tuna mabaraza BAWACHA wapo, akina Halima Mdee, tuna mwenyekiti wa wazee Mzee Hashim, wanahitaji kuzunguka kukutana wazee katika nchi nzima. Leo anabaki katika mazingira ya Ufipa hapa. Utawezaje kusema kuna hali salama ya kufanya siasa? Mazingira yamekuwa worse. Mazingira ambayo leo akina Lissu wanapigwa risasi mchana kweupe katika nyumba za serikali, na hakuna mpaka leo kuna watu wanaoitwa wasiojulikana. Mpaka leo hatujui ni mazingira gani salama unaweza ukafanya siasa ukabaki kuwa salama. Ukiwa mkosoaji sana, msemaji sana, you are not safe. Hatujazoea haya mambo. Serikali hii inapohubiri hapa kazi hii, moja ya kazi ya kuhakikisha kuitawala nchi hii kama serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha sheria zote za nchi zinafuatwa. Unaposema hapa kazi iendane na mazingira tulionayo. Unaposema hapa kazi, watu wawe free kufanya kazi zao. Kuna watu wanafanya kazi za siasa, yani hiyo ndio kazi yake yeye wakati wote. Sasa umemzuia, atafanya kazi gani nyingine? Unapozungumza kwamba nchi ya viwanda, tunawezaje? Kwa sababu tunahitaji kukutana na watu katika makundi mbalimbali, na sisi tuhamasishe kama vyama vya siasa. Serikali hii inaeleza kwamba Watanzania uchumi wa nchi unategemea viwanda. Sasa kama anakuwa ni yeye peke yake anazunguka kueleza kwamba nchi ya viwanda, tunamsaidiaje? Kwa sababu tunapokwenda huko tunakutana na watu, tunapoeleza kwamba serikali inasema ni kipindi cha kufanya viwanda vijengwe. Sasa sisi kama Chadema tunatoa mawazo mbadala wakati huo. Haitoshi kusema ni bungeni, haitoshi kusema katika full councils, kwa sababu tuna viongozi mbalimbali na wawakilishi mbalimbali wanaweza kueleza namna gani ya kutoa mawazo mbadala. Hali ya kisiasa katika nchi kama baraza tunaiona sio salama, kesi za uchochezi zimezidi zisizokuwa na maana, lakini pia usalama wa watu kukosoa ni mdogo katika nchi, na huwezi jua kesho mimi nitazungumza hapa, baadaye nitaitwa. Yaani imekuwa ni chaos katika nchi. Hakuna watu hawako, yani ukihitaji kuwa salama zaidi katika mazingira haya leo, compromise na serikali iliyopo madarakani. Usikosoe, kaa kimya. Lakini ni kwa bahati mbaya tu tumeweza kuona juzi hapa kilichofanyika na mkurugenzi wa Kinondoni katika uchaguzi huu, kuzuia viapo vya mawakala wa Chadema. Sasa viongozi wa Chadema katika kile kinachosadikika walifanya maandamano ya bila kibali na kuanza kutawanya yale maandamano kwa mujibu wa maelezo ya jeshi la polisi, ikampelekea mtu ambaye isiweza hakuwa katika mazingira ya kufanya politics, hakuwa katika mazingira ambayo yeye alikuwa katika mazingira yake binafsi ya kwenda kufanya shughuli zake kwenye daladala, binti ya Aquilina akauawa kwa risasi. Mazingira haya Si salama. Lakini tunajua sheria ya vyama vya siasa sura 258 inaeleza kila chama kinapopata usajili kinapaswa kufanya shughuli zake, kufanya mikutano, kufanya maandamano, ni jambo la kikatiba. Lakini awamu hii ya tano imezuia siasa, wanasema mpaka 2015, kitu ambacho sio haki na hatuoni kama inatenda haki kwa vyama vya siasa. Kuna vyama havina uwakilishi, maana yake hivi vyama ndio vitakuwa vimekufa kabisa, maana hawana madiwani, hawana wawakilishi wa aina yoyote yule. Zitto Kabwe hivi karibuni tumepata kuona akizunguka kwenye kata, baadhi ya kata ambapo kuna madiwani wake, amekutana na kadhia ya kuzuiwa na yeye. Kwa hakuna mtu ambaye yuko salama. Mimi nitoe wito pia kwa vyama vya siasa, tuungane, tuone ni kwa namna gani tunashinikiza serikali hii itoe haki, japo baadhi ya wanaharakati wameanza kuchukua hatua, na chama chetu cha siasa kama Chadema tumeweza kuchukua hatua mbalimbali za kufungua kesi kupinga haya yote, tukiamini kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kwa bado tunaendelea kupambana kuona kwamba ni kwa namna gani tunaondokana na hii kadhia ambayo tunaiona kabisa inafanywa kwa makusudi ya kutaka kuua vyama vingine. Na wakati mwingine pia rais amepata kuthubutu kuzungumza kwamba itakapofika 2020 vyama vya siasa vingi vitakuwa vimekufa. Sasa kama ni kutekeleza hiyo kauli yake kwa maana ya kuzuia siasa isifanyike ili chama chake kiendelee kubaki madarakani, hatutakubali. Na Chadema haitakufa. Level ambayo Chadema imefikia leo si Chadema ya kufa tena. Maana Chadema imeshatoka kwa viongozi, iko kwa wananchi, iko kwa wanachama, iko kwa watu wanaopigania haki, iko kwa watu katika makundi mbalimbali. Chadema ni chama na ni taasisi kubwa na imara ambayo haitegemei kupotea ama kufa. Tuna focus kushinda nchi wakati wowote.